Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House. Tukifika hapo tutakuchorea tukuambie vile tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan. Hakuna mambo mingi. Na nataka niwaambie hawa viongozi ambao wamekaa hapa, hawa Kenya wakati wamepitisha katiba 2010, ukiangalia katiba ya Kenya tayari iko na manifesto ya ile serikali ambayo walikuwa wanataka. Mtu asikutishe hapa ati anatuuliza nyinyi mtajenga soko ngapi? Nani alikuambia tunataka soko? Sisi tunataka kuishi bwana. Hiyo soko unajengea maiti. Unapiga watu risasi mguu, alafu ajivuruta aingie kwa hiyo 12 floor ya hii affordable housing unajenga hapa. Anajivuruta hivi. Hiyo ndio kazi ya kutujengea nyumba. Ukiuliza mama ya wale vijana ambao walipigwa risasi wakufe, wakakufa, uulize mama ya huyo mtoto, wewe unataka tukurudishie kijana yako ama tutengeneze barabara hapa Funyula? Huyo mama atasema nini? Kati ya uhai ya mtoto na barabara gani muhimu? Si bora uhai? Kwa kama bali kukikona, lakini kukikona ne kulifwezi ne babana base. We mama wezi zaa mtoto umsomeshe, anaenda university ati apigwe risasi huko na mtu mwingine ambaye hajui huyo mtoto alitoka wapi. Kwa hivyo 2027 serikali ambaye tunataka ni ile ambaye iko ndani ya katiba, serikali ambaye imejengwa juu ya misingi ya maadili sita muhimu. Maadili ya kwanza ni kuheshimu haki za binadamu, human rights number 1. Number 2, serikali ambaye itaongoza kulingana na demokrasia. Number 3, serikali ambaye itaheshimu uhuru wa wananchi wa kusema, wa kukusanyika jinsi ambavyo tumekusanyika na kukosoa viongozi. Si ati ukisema huyu kiongozi amekosa hapa unatumiwa Subaru hapa. Hatunachukuliwa na Subaru, unapelekwa unauawa katika kituo cha polisi. Hiyo mambo tunataka tuache nyuma. Na mwisho, tunataka kuwe na uhuru Kenya hii na heshima kwa maisha ya mwanadamu. Sisi tunataka tukomee hapo, tuwashukuru kwa kutupa fursa hii ya kujumuika na nyinyi. Hatuchukulii hivi hivi, na naomba kwamba vile vikundi vyote ambao wamekuja hapa leo, sisi hatufanyi ile ukora ya empowerment ya kina Kindiki. Hii pesa mnatoka nayo hapa leo. Mnanielewa? Mnanielewa? Ule kijana ambaye aliitisha alikuwa anafanya fly farming, black fly farming, si ndio? Yuko wapi huyo mwanadada? Uliitisha ilikuwa stalls 4, si ndio? Haya, stalls 4, Mheshimiwa Oundo, hakikisha hawa vijana wapate hizo stalls 4 kufikia mwisho wa wiki hii wakuwa wamejenga. Na nataka niwaambie nyinyi vijana muelewe vile kazi huwa inapatikana. Kama nchi haiweki mandhari ambaye investors wanaweza kuweka pesa zao hapo, hakuna mtu ataleta pesa yake hapa akijua akijenga kitu Kasongo atakuja amnyang'anye. Si wewe unajua hivyo? Inatakana tuwe na nchi ambaye inaheshimu mali ya kila mtu, inaheshimu sheria, ndio watu wapate nguvu ya kuleta investment hapa. Hapa mko na lake hapa. Mzungu anaweza kutoka huko nje akuje kuweka kiwanda cha kutengeneza samaki hapa. Kama akianza kutengeneza, pesa ikianza kuingia, kina Sudi watakuja wamuitishe, wanataka shares. Haiwezekani mtu anyang'anywe mali yake hapa na ametoka mbali kuinvest. Kwa hivyo lazima first of all we must deal with our politics and our leadership, and then we will find investment. Bana befwe Murioko, Murioko, asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Oundo utufungie. Ehe, ngoja ngoja we DJ. Ngoja warembo wameniona hapa. Ehe. Haya, ngoja watu wa media wajue kumusiebebe kuli muno. Toa toa waone hii musiebebe na hii ni mayai ya kienyeji. Si mnaona vile wamenijenga? Na si mnajua kazi yake? Si mnajua kazi yake? Hata mama atafurahi baada ya mimi kula hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.